Ingilia na kuhubiri yanapita huko mbele.
Yesu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Niko ninasema tunawasalimu katika jina la Yesu. Amen. Tushangilie kwa ajili ya Bwana pia. Kwako wewe ambaye uko sehemu hii kwa siku ya leo, ni mpango wa Mungu ili wewe uwe hapa. Wengine wanazoea kutusikia siku ya Alhamisi, on Thursday, na wengine wanatufuatilia sehemu mbalimbali. Na pamoja na hiyo, nitapenda tu kukuambia kitu kimoja, ya kwamba katika siku za wiki kila siku ni muhimu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku za wiki zote jinsi unaziona, kila siku ni muhimu kwake. Lakini kwa mwanadamu yeye anaanza kujifanyia, anaanza kujifanyia. Pia noilia hata kidogo initie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua wengi wanasema ya kwamba alichukua muda sana, aliongea sana, saa 2, saa 1, hii minute yote. Unajua, ninapoanza kujifunza kitu ambacho kinaitwa mahusiano, ninakuja kuangalia kwa hali ya mwili wale ambao wako katika mahusiano, wale ambao ni wachumba, wakati bado wanachumbiana, mwanaume yuko pale na mwanamke yuko pale. Mwanaume anapoanza kuongea na yule mwanamke, hata iko usiku, mwanamke anasikia bwana asiache, na bwana anasikia wasiache kuongea. Na hata kama mambo yamekwisha kinywani ya kuongea, wanaendelea tu kuongea kwa sababu wako katika uchumba. Na sisi kanisa tupo katika uchumba na Mungu wa mbinguni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoanza kuongea maneno ya Mungu, huyu ni Mungu, maneno haya ni Mungu anaongea. Na anapoongea ujue ya kwamba ni mchumba wako hapo anaongea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mnazidi kuongea, hata kama maneno yanaisha, kuna siri anaanza kukuambia. Nilikuwa naona tukioana, tuko tunavala manguo ya kufanana.
Amen.
Tukitembea tunakamatana kwa mikono. Tuko tunavala, yani hata wakioana ukiangalia pale kwa mwanzo mwanzo ndoa ingali na moto. Unaona kila wanashonesha vitu vya kufanana kila siku. Hiyo ni hali ya uchumba. Hiyo ni hali wangali wanyuka, wangali kuna vitu wanajifunza kule. Na hivyo kanisa inastahili kujua ya kwamba tuko katika uchumba na Bwana Yesu. Kwa hiyo unaposikia mhubiri yako anaongea neno la Mungu, huwezi kuwa na ile hali ya kusema alikawia.
Hallelujah.
Ukisema vile ina maana kuna vifungo vya giza ndani yako na unatakiwa kuvishughulikia. Ukiona kila wakati kuna kitu kibaya unataka kukiacha lakini vinashindikana, ujue hicho kitu ni cha rohoni. Rudi kwenye misingi, ingia kwa magoti, kishughulikie. Bwana asifiwe sana. Leo nitaenda kuongea kitu ambacho saa zingine uliwahi kukisikia wala hujawahi kukusikia, lakini unitege masikio. Ukibushe tu kidogo na kuwa distrait, kuelewa vitakuwa vigumu sana. Ndio maana uwe sensitive sana. Kuna wengine mahubiri inapoingia simu zinaanza kamatiwa, wanaingia huku na kule. Na hapa niko naongea, kuna watu niko ninawaona. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini nikopeshe tu masikio, utajifunza vitu ambavyo Roho wa Bwana anataka uvisikie leo, ambavyo saa zingine hukuwahi kuvisikia, lakini ukinifuatilia zaidi utanielewa. Bwana asifiwe. Sema Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
nahitaji uelewa kutoka kwako. Unipe nguvu ya kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Na neno hili Nikapate kulishughulikia kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana Mungu aliye hai, naomba mafuta yako, naomba upako wako, uongozi wako, kwa sababu kitu hiki ambacho ni neno lako lina uvuvio wa nguvu zako, e Bwana. Kwa akili ya kibinadamu na kwa mawazo na kwa umbo hatuwezi tukaelewa, lakini tunayaweza yote unapotuwezesha na kutufahamisha katika jina la Yesu. Amen. Tufungue sote katika kitabu cha Nabii Danieli. Tufungue katika kitabu cha Nabii Danieli. Unabii wa Danieli sura 8. Nami nitaanza kusoma hapa kwa sura ya kwanza. Ufungue na wewe pia kitabu chako hapo mahali ulipo ili tupate kusoma kwa pamoja. Na mwinjilisti Yohana atayarishe huyo huyo Danieli sura 7. Lakini hapa mimi nitaanza kusoma sura ya 8 mstari wa kwanza hadi 14 na tutaishia kwanza pale. Maandiko yanasema, tunasoma katika jina la Yesu. Katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi, nami mimi Danieli. Baada ya hayo nalimtokea hapo kwanza, nami niliona katika maono ilitukia nilipoona, nalikuwako huko Shushani ngomeni katika wilaya ya Elamu. Nikaona katika maono, nami nalikuwa karibu na mto Ulai. Ndipo nikainua macho yangu ikaona, na tazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Ine, nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa mashariki na upande wa kaskazini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kumpokonya mkononi mwake. Lakini alitenda kama alivyopenda mwenyewe, akajitukuza nafsi yake. Nami nilipokuwa nikifikiri, tazama, beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi. Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake, naye akamwendea huyo kondoo mume mwenye pembe mbili niliyemuona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu ya nguvu zake. Akamwona, akamkaribia kondoo mume, akamwonea hasira kali, akampiga kondoo mume, akazivunja-vunja pembe zake mbili. Na huyo kondoo mume alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake, bali akamwangusha chini, akamkanyaga kanyaga, wala hapakuwepo awezaye kumwokoa kondoo mume katika mkono wake. Na yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake zikazuka pembe nne mashuhuri zilizoelekea pepo nne za mbinguni. Na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini.
Na upande wa magharibi na upande wa nchi ya Uzuri, upande wa nchi ya Uzuri, Palestina au Israeli. Nayo ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni, ikaiangusha chini baadhi ya jeshi lake na nyota, ikazikanyaga na ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, akamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali patakatifu pakaangushwa chini, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha kweli hata chini. Tuko pamoja?
Amen.
Naongea na watu, naongea na binadamu.
Amen.
Amen, amen. Asema ikaiangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Uwe makini. Ikaiangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanyikiwa. Pembe gani hiyo? Ile ambayo ni ndogo iliyomea au iliyokuwa. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine akimuuliza huyo anenaye, haya maono, bahari ya sadaka na ya kuteketezwa ya daima, na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini? Kukanyagisha watakatifu na jeshi lake. 14 na mwisho akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni maono makubwa sana aliyoyaona Danieli. Danieli ni nabii ambaye alijiaminia. Ni nabii ambaye alijiaminia. Na siku ya leo tunaenda kuongelea kitu ambacho kinaitwa unabii wa kondoo na mbuzi. Unabii wa kondoo na mbuzi katika kitabu cha Danieli sura ya 8 yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli kwanza hakuitwa Danieli, alianza kuitwa kwa jina ambalo anaitwa Belshaza. Alifahamika kwa jina hilo. Ukisoma Danieli 2:20 pale na kushuka, utagundua jina lake ambalo alikuwa akiitwa wakati alikuweko huko Babeli. Na hapo ndipo mahali aliandika kitabu chake hiki cha unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Danieli lina maana nyingi, lakini sitakimbia sana huko kwa sababu kuna mambo muhimu tunatakiwa kuyaangalia. Na kitabu hiki kiliandikwa mwaka 605 kabla ya Yesu Kristo hadi miaka 536 before Jesus au kabla ya Yesu Kristo hapo Babeli. Kama tunaanzia 600 na kwenda 500, kwa sababu enzi hizo kabla ya Yesu miaka ilikuwa inarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Danieli, ndio mwaka Danieli aliandika kitabu chake. Kama unaweza ukakumbuka, kuna siku nilikufundisha namna gani shetani au adui anafanya vita kwa ulimwengu wa sasa. Na kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye YouTube wanajua yale mafundisho na kuyaelewa. Niliongea na kusema ya kwamba adui au shetani anafanya vita kisiasa, anafanya vita kiuchumi na anafanya vita kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko pia kwenye hizo njia tatu kuna mikataba mbalimbali. Ndio maana unatakiwa uwe sensitive sana tunapokuwa tunafundisha mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maandiko yana mareference zake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na hapa anasema ya kwamba aliwaangusha watakatifu na jeshi lake, akaliangusha hata na kweli. Hii pembe ndogo ambayo ilikatika kwanza, kisha ndogo ile mrefu ilikatika, kisha ndogo ikasimama.
Ile ndogo ndio iliangusha watakatifu na kweli ikaipiga chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitendo cha kuangusha watakatifu na kweli ni vita vya kidini. Kitendo cha watakatifu wale, kwa nini asiseme taifa la Kongo likaanguka? Anasema watakatifu, hata iwe katika nchi gani, watakatifu na kweli. Ina maana hii pembe ilikuwa na vita vya kidini. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna maandiko napenda kwanza tuyaangalie hapa kabla hatujaingia katika somo hili la sura ya 8, kwa sababu haya ni maono ambayo yanaambatana. Ukisoma sura ya 7 ni maono pia, au ni unabii ambao unashikiliana, na ukishuka ile Danieli sura ya 2 pia ni vitu ambavyo ni maono mamoja, lakini kuna utofauti kidogo. Ndio maana nasema nikupatie kwanza haya maneno hapa, nikupatie kwanza hii historia na huu ufunuo ili ukusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii itakuwa kama hadithi. Unaweza kusikia mkondoo akapiga mwingine kwa sababu filme, Jackie akapiga. Ni kama vitu ambavyo ni filme iko inafanyika, Danieli hapo anaona kondoo ikaruka. Ndivyo hivyo unabii unavyoenda. Unaweza zania kwamba ni maono, ni vitu ambavyo ni kwa sababu nani katika Wayahudi unaposikia wanasema mbuzi, wanasema kondoo, walikuwa na sehemu fulani ambao walikuwa wanaandikia hivi vitabu. Danieli yeye alikuwa katika utumwa pale Babeli. Na ukiangalia Yohana naye ufunuo wake, kwa sababu nao ni unabii, aliuandika akiwa kule kisima cha Patmo. Pia Ezekieli naye kuna ufunuo, kuna unabii naye anakuwa naye aliandika vile vile akiwa utumwani. Kwa hiyo ilimpasa Mungu atumie hii mafumbo ili wale watu ambao walikuwa wachunga wasipate kugundua na kuelewa, kwa sababu kama wale watu wangelielewa hivi vitu ni vitu gani, wangekatakata ile nakala, vile vitabu wangevikatakata ili tusije kuvipata sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kwanza hapa. Mtumishi tusomee, Evangelist Yohana tusomee Danieli sura 7 mstari wa 2 hadi wa 8. Kamata mikro zinaenea hapa.
Tusome katika kitabu cha Nabii Danieli sura yake ya 7 mstari wake wa 2 Hadi 8.
hadi 8.
Danieli akanena akasema,
Sema nini?
Na niliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. 3. Ndipo wanyama wakubwa wane wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Wa aina mbalimbali, ndio.
Ina yake inasema, Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
Tuambie hapo, ndio. Ndio. Yaani aigle kwa Kifaransa.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya,
au yakachomoka mabawa. Ndio.
Akaniuliza katika nchi, akasimamisha juu ya miguu miwili kama mwanadamu.
Ndio.
Naye akapewa moyo wa kibinadamu. Na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno.
Ndio.
Wakamwambia mnyama huyo,
Kamwambia nijaribu kwa
hivi, inuka, ule nyama tende.
Ndio.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, Naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa mane.
Kama chui. Ndiyo.
Kama ya ndege.
Mabawa
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
vichwa vinne na bawa mane, ndio.
akapewa mamlaka. 7 anasema, baadaye nikaona katika chozi la usiku,
Katika njozi, yani katika ndoto, maono.
na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingine, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Ndio. Iko anaogopesha. Meno ya chuma. Haleluya.
Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Yani ilikuwa tofauti, ndio.
Naye alikuwa na pembe 10.
10, ndio.
8 na mwisho.
Nasema nini?
Nikaziangalia sana pembe zake,
Za huyo mnyama wa kutisha.
na tazama pembe nyingine ikazunguka katika yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza.
Ndio. Ilikuwa ndogo, yani Samani kidogo. Hiyo pembe moja yani ilireplace, kuna tatu zilingolewa pale.
Ndio.
Yani ya kidogo ikazuka. Tusikie ilikuwa shuka.
Tunaenda kwa 8. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazunguka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Ndio. Ilikuwa ndogo, Ndio. Ndio. Fuata kwa makini.
Na tazama katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho.
Usikie sasa vitu vya strange ambavyo vilikuwa kwa pembe hiyo.
Na tazama katika pembe hizo mulikuwa macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kinene, kinywa kilikuwa kinene na meno makuu.
Ndio. Macho ya mwanadamu. Ndio. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha kwanza tuangalie hawa wanyama wane ambao wametajwa hapa katika kitabu cha Danieli hii sura ya 7. Tuangalie na nitajaribu kukuonesha picha hapa ili upate kuelewa. Maandiko yanasema ya kwamba acha kwanza nikufunulie hizi fumbo ili upate kujua wanyama ni nini katika unabii. Kila katika unabii unapopata sehemu wanaandika wanyama, utambue ya kwamba wanyama ni ufalme. Inasimama kwa nafasi ya ufalme au utawala katika unabii. Pia sehemu ambayo utakuta wanaandika pembe, yani ni mfalme ambaye amesimama katika huo utawala au utawala katika ule ufalme, yani mtawala anainuka katika ule utawala au ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na bahari, anasema wanyama walitoka katika bahari. Kila unaposikia katika unabii wanataja bahari, ni watu wengi au ni taifa au ni lugha au ni jamaa ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utekeleze hivyo vitu, ndio mafumbo, yani hiyo ni makii ya ufunuo. Ukiyatekeleza utajua na kufahamu ni nini tuko tunaiongelea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie huyu mnyama wa kwanza ni ufalme gani au ni utawala wa wakina nani? Anasema ya kwamba huyu mnyama wa kwanza wote walitoka baharini, lakini alisema alikuwa kama simba mwenye bawa mbili. Huu simba katika unabii huu anamaanisha, kama nilivyosema, unabii huu unashikiana na unabii wa sura ya 7 na unabii wa sura ya 2. Kuna hao wanyama ambao tunawataja hapa ni unabii wa sura ya 7. Kuna sanamu pia ya unabii wa sura ya 2. Ni vitu ambavyo vinashikiliana. Lakini nilijaribu kuja hapa na nije ninagusagusa huku ili upate kuelewa kidogo. Huyo simba ni ufalme wa Babeli au ufalme wa Wakaldayo. Ufalme wa Babeli, yani usimba mwenye mabawa ya tai alisimama kama ufalme wa Babeli wa Wakaldayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao ulitawala mwaka 606 BC au kabla ya Yesu Kristo hadi 538 kabla ya Yesu Kristo.
Acha nikuoneshe picha ya huyu mnyama jinsi alikuwa, uone jinsi alitisha. Huyu ndiye mnyama ambaye tuko tunamuongelea. Sote tunaona hapa. Huyu ndiye Babeli, huyu ndio Babeli huyu. Huyu mnyama anasimamia Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuangalia mnyama wa pili. Mnyama wa pili anasema ya kwamba alikuwa kama dubu mwenye miguu miwili. Lakini anasema ile miguu miwili, kuna mguu ilikuwa inashuka, ingine ilikuwa inapanda. Ina maana walikuwa wafalme wa pili, ile mguu ya kushuka na mguu ya kupanda. Mnyama ni umoja, ufalme ni umoja, lakini watawala wawili. Dubu haikuwa na mapembe, kwa ile miguu inasimama badala ya mapembe. Ile mguu ya kushuka, hii mnyama unasimama badala ya ufalme wa Uomedi na Uajemi au Mesopotamia Empire ambao ulikuwa unachangana. Kulikuwa falme mbili za Uomedi na Uajemi. Uajemi ndiyo Iran ya leo. Unaposikia wanasema Uajemi ndiyo Iran ya leo. Uomedi ni empire ambayo ilidisappear tokea zamani, haijulikani leo, lakini Uajemi ulizama muda, tutasikia huko sana. Niko naona tu muda ndio itaipiga chini sana, sababu unabii ni vitu vya kuingia ndani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ufalme ilitawala mahali fulani fulani ambayo Misri ilikuwa ndani yake. Ilifika Misri ikatawala kule, na pia ilitawala Libya, ilifika kule ikatawala ile nafasi. Na tunaangalia mnyama wa tatu ambaye maandiko yanasema alikuwa chini samani, ambaye alikuwa kama chui. Mnyama huyo alikuwa chui mwenye mabawa mane na vichwa vinne. Mwenye mabawa mane na vichwa vinne. Huu ufalme ni ufalme wa Wayunani au ufalme wa Ugiriki. Ufalme wa Wayunani ambao ilikuwa inaitwa Kingdom of the Great Alexander. Alex au Alexander the Great. Wale ambao walisoma history masomo ile historia walifikia pale. Hii ni ufalme wa Yunani ambayo ilikuwa inaitwa the Kingdom of Alexander the Great. Hii ndio kwanza tutakuja kuiangalia hapa katika unabii wa sura ya 8. Mnyama wa nne ambaye maandiko yanasema hawakujua jina lake, anasema tu alikuwa mnyama wa kutisha mwenye nguvu za ajabu sana. Mnyama huyu alisimama kama ufalme wa Kirumi ambayo tutaangalia huku hawa wa jamaa hawa. Ulisimama kama unyama wa Kirumi au Roman Empire. Empire, si mfasema Empire Roman, ndio Roman Empire ambao hao wa jamaa walipenya sana zaidi, lakini maandiko yanasema ilikuwa na pembe 10. Pembe 10 yani utawala 10 au wafalme 10 ambazo ni hawa nakuambia hapa. Hii pembe 10 inasimama. Pembe ya kwanza ni taifa au nchi ya Uingereza. Ya pili ni Uswisi, ya tatu ni Ufaransa, ya tatu ni Uhispano, ya tano ni Italiana, ya sita ni Ujerumani, ya saba ni Ureno, ya nane ni Fadals, ya tisa ni Australia na ya 10 ni Eruli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mnyama wa kutisha ni mnyama ambaye alisimamia Roman Empire. Lakini huku nyuma kama tulivyosema alikuwa na vita vya kidini. Bwana Yesu asifiwe. Turudi sasa kwenye somo letu. Nilikwambia kwamba Uajemi ni Irani ya leo. Ni Irani ya leo ambao walitawala kisha ghafla wakaangushwa, Uyunani ukachukua nafasi yake. Uyunani yani ukatawala, ambao nilisema ni the great kingdom of Alexander the Great. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye ndiyo alitawala Uyunani kwa wakati huo. Alexander alikuwa kijana mdogo, alianza kutawala akiwa na miaka 20 na vitu. Alitawala akiwa, kisha tu baba yake alipokufa, kuna jemadari ambaye alikuwa anaongoza, colonel alikuwa anaongoza kwa wakati huo. Alexander alikuwa mdogo huku, sijui kama alikuwa anajifunza ma strategy sijui, lakini maandiko yanasema alikuwa kijana mdogo mwenye nguvu sana. Alexander the Great au Alexander mkuu alizaliwa mwaka 356 na akakufa 323 kabla badala ya Yesu Kristo. Samani, kabla ya Yesu Kristo. Alikuwa ni kijana mdogo tu, lakini alikuwa na akili nyingi sana za kivita. Na kuna vitabu, mimi nazoea kusoma vitabu sana. Kuna vitabu ambavyo nimesoma, mwanahistoria mmoja anaitwa Josephat, ambayo anamuongelea historia ya huyu Alexander. Anasema alikuwa kijana mwenye nguvu za ajabu. Na pale tu mkuu wa ile jeshi alipofariki, Alexander akachukulia mamlaka. Akaanza kuongoza kikosi, akaanza kupambana, akaanza kuenda huku na akachukua maeneo mengi sana ya Uyunani na nje ya Uyunani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utege masikio. Kisha baada ya hapo, wakati wa askari wake wanaenda kuangusha ngome ya Uomedi, wanaenda kuiangusha ile. Utakumbuka kulikuwa utawala ya Uyunani au wanani, Roman zamani, the Great Kingdom of Alexander na Uomedi. Walipoenda kupambana na Uomedi, wale askari wakakuta mawe yanawekwa kama ukuta, wakachanganyikiwa, tutapambana hapa, tutatoboa hapa. Wakati walimuuliza Alexander, tufanyeje hapa? Alexander akacheka tu. Ya. Alexander akamwambia, kwani nyinyi hamuoni kitu cha kufanya? Hebu angalieni, mna nini mikononi kama askari? Mna vifaa ambavyo vinaweza vikawakingia kwa ajili ya yale mawe. Kwa hiyo bomoeni, kisha muweke vifaa juu yenu, mawe yatawapita tu na kuangukia kule. Ni kweli wakafanya hivyo, mawe yakabomoka, yakapita pita, yakaangukia mpaka huko. Wakapiga ngome, wakabomoa Uomedi na wakashambulia. Alexander akafurahi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini huyu kijana, kuna vitu ambavyo nilivipata sana hapa kwa ajili yake, ambazo ni pointi ambapo wakati alipoenda na kikosi chake kule, vitu ambavyo vilibaki huko nyuma, hawa askari wengine ambao walikuwa wakubwa wakubwa walianza kufanya mambo ya kushangaza ambayo Alexander hakuijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Alexander alikuwa na miaka 33 au 33, alikufa kwa ulevi. Alexander akakufa kwa ulevi. Na ni kweli ya kwamba vijana wengi leo vifo vyao vinapelekeana na tabia yao mbaya. Alexander alikufa, sijui kama ilikuwa mpango wa Mungu. Alexander akakufa kwa sababu maandiko yanasema akakufa, na yule mwanahistoria Joseph akachanganyika, kwa nini afe kwa ulevi? Mtu mwenye nguvu na akili za kijeshi akakufa kwa ulevi. Na ni kweli ninapoangalia dunia leo, ujue ya kwamba kila kifo hakitokani na mapenzi ya Mungu. Kuna vifo ambavyo sisi wenyewe tunajitakia. Ukisoma hapa katika kitabu cha Yakobo sura 1:14 utagundua ya kwamba anasema kwamba dhambi ile tamaa inapokuja kuja na dhambi inapozaliwa pale inaenda kuzalisha nini? Alexander akakufa kwa ulevi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wakati alikufa kukainuka majemadari wane kama vile unabii ulivyotuambia hapa wa sura ya 8. Sijui kama ungali unakumbuka yale maandiko tuliyosoma. Alexander, ile pembe kubwa, ile pembe kubwa ikavunjika. Ikavunjika, yani ikakufa. Kukainuka pembe hizi nne, yani wale wajemadari wake. Maandiko yanasema ya kwamba hao wajemadari hawakuwa, yani hizi pembe hazikuwa na nguvu kama ile pembe ya kwanza. Hebu angalia, mtu mmoja anashikilia kikosi cha watu, lakini wakati anaondoka yeye kunainuka tena watu wanne ambao ni wakubwa, yeye alikuwa peke yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Alexander akakufa, kukainuka hao wajemadari ambao majina yao, wa kwanza alikuwa Lysimachus, wa pili alikuwa Cassander, wa tatu alikuwa Seleucus na wa nne alikuwa Ptolemy. Uyunani ukatawanyika au ukagawanyika kwa vikosi au kwa makundi mane, sawasawa na unabii ulivyosema. Mungu anaposema kitu huwa akosei. Hata inapopita miaka ujue ule unabii utakamata tu nafasi. It will surely take place. Hata kama ikamate 100 years, hata kama itakamata billion of billion years, lakini unabii utafanikiwa tu, utaonekana tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe zaidi. Na pembe hizi nne ziligawanyika kwa pembe nne za Ugiriki au katika nchi ya Danieli sura 8 mstari wa 22. Acha tusome mstari wa 10 wa 22 ya sura hii ya 8. Inasema hivi: tena katika habari ya pembe ile iliyovunjika, ambayo badala yake zilisimama pembe nne, falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile, lakini si kwa nguvu kama yake, au kwa ajili ya ile pembe ya kwanza. Hapa tunaanza kupata utafsiri wa sura ya kwanza hadi sura ya 4. Samahani, mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Hapa 15 tunashuka mpaka 22, tuko tunapata ile tafsiri ya haya maono. Ukisoma utapata utafsiri tu uko pale, maana yake iko pale, lakini uelewa saa zingine hujawahi kusikia, inaweza kukuchanganya kidogo, lakini nitege tu masikio. Sasa kwa nini hawa watu au kwa nini Alexander tu yeye awe na nguvu au watu wasiwe na nguvu? Ni kwa nini? Kwa sababu Alexander yeye alikuwa peke yake, akachukua maeneo mengi sana ambayo Misri ilikuwa kama nilivyosema na Syria ambayo ilikuwa ndani yake. Alexander alichukua, lakini hawa jamaa hawakufanikisha. Acha tusome 23. Na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama.
Amena.
Mfalme mkali afahamuye mafumbo atasimama. Tuko tunajaribu kuingia huku ndani, sema tu muda ndio itanikosea. Kama tutapata wakati, hivi ni vitu vya kwanza kujifunza. Huu ni unabii wa siku za mwisho, na Danieli na Ezekieli ni wao. Kwa Agano Jipya ni Yohana alichukuliwa. Ndio tunatakiwa kuanza kujifunza hivi vitu. Ni kweli vitu ambavyo huwezi ukavifundisha hivi hivi tu, lakini tunapozidi kusoma na kuingilia kwa Roho Mtakatifu anatufunulia zaidi na kufanya utafiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Katika wajemadari au hao watu hizi pembe nne ambazo ziliibuka, palionekana pembe nyingine ambayo ni pembe ndogo, iliibuka toka pande nne za dunia, wala si kwa pembe zile nne za Uyunani. Mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo. Ukisoma pia katika kitabu hiki cha Danieli sura 7 mstari wa 7. Acha tupasome ili tupate kuelewa. Kwa sababu kuna wale ambao Paulo anasema niliongea nanyi kama watu ambao nastahili kunywa maziwa. Na akasema kwa wakati mwingine naongea nanyi kama watu wenye mifupa. Kwa hiyo ninaelewa watu ambao naongea nao. Tunasoma Danieli sura 7 mstari wa 7. Anasema hivi: baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vunja vipande vipande na kuyanyama na kuyakanyaga mabaki kwa miungu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wanyama, ule mnyama wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Usiwe distract. Tuko tunashuka hapa. Tuko tunashuka, ni unabii. Sasa hapa hii pembe ndogo tunaanza kuiona pia katika huu unabii wa sura ya 7. Ufalme huu ni utawala wa Kirumi ambayo inaibuka ikiwa na sura tena sura ya kidini. Ufalme wa Kirumi, Roman Empire, lakini huku nyuma inaibuka ikiwa na sura ya kidini. Inafahamu mafumbo, inajua, inaelewa. Kwa hiyo ina maana inaangusha watakatifu na kweli inaiangusha. Ina utawala ambao ni vita ya kidini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona hii katika hii sura ya 8 hapo anaposema hii pembe ambayo ndogo iliibuka ina kinywa na ina macho, yani ina sura. Kitendo cha kuwa na macho, kitendo cha kuwa na uso, yasema ina uso na kinywa, ni kitendo cha utawala huu ambao ni wa Kirumi ya Kikristo kuwa na hekima.
Kina macho. Katika unabii asemi kina kinywa kina macho. Kitendo hiki ni kitendo cha utawala huu ambao ni pembe ndogo, Roman Empire ya Kikristo, ikiwa na hekima. Lakini inasema kwamba kuna maneno huko ambayo aliyasema kinyume na aliye yeah, atakufuatilia. Anasema alitoa maneno ambayo ni kinyume na aliye juu. Hii pembe ndogo ina hekima sana, lakini inanena maneno ambayo ni kinyume na aliye juu. Kuna vitu unaanza kupata hapo. Na hapa tunaona pembe nyingine ikiwa na uso, yaani utawala wa Kirumi ile ile katika sura ya 7. Ya sura ya 8 ni pembe ndogo ina sura, na sura ya 7 ni pembe ndogo, ni ile ile pembe lakini katika sura tofauti. Tusome hii wa sura 8 mstari wa 24 inasema hivi: na nguvu zake zikakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe, hakuwa peke yake, si kwa uwezo wake mwenyewe, naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ataangusha wale walio hodari na watakatifu. Kweli ilitokea baada ya Rumi kutawala, ilipambana na kutawala ulimwengu na maeneo mengi sana. Ndio maana kuna watu, kuna movie nilikuwa ninafuatilia, watu wanasema wako wanatoa ma proverbe sana, anasema kuna barabara zote zinaongozwa kwenda Rumi. Mwingine akasema ni kweli Rumi haikujengwa kwa siku moja. Sasa nilikuwa najua kwa nini Rumi? Aliko hata watu wa Rumi, mimi nilikuwa nasema Rumi. Sasa hii mithali inabeba vitu fulani ambavyo hatuwezi kuwa tunavielewa. Lakini ukianza kufuatilia somo yetu kuna vitu unaanza kupokea. Ni lazima tuanze kufunua mafumbo ambayo ni lazima kanisa ijue na kuelewa vitu hivi. Tusibaki mahali ambapo hatuelewi. Tusibaki tunaendaenda tu, tuko watakatifu kweli, lakini tunaweza tukaangushwa. Anasema aliangusha watakatifu. Ndio maana tunatakiwa tujue kweli. Ni lazima tupambanue yale mafumbo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utawala huu ulikuwa na mvuto sana, ilikuwa na influence kubwa sana. Hii utawala ambao tulikuwa tunaiongelea, pembe ndogo, ni utawala gani Evangelist? Wa Kirumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu hata tuangalie mapambano ambayo utawala huu ulifanya. Hii utawala ambao ni Roman Empire. Niko ninaongelea kwanza hii utawala wa Rumi ya kipagani. Bwana Yesu asifiwe. Ilipambana na watakatifu au Wakristo wa enzi hizo huko Roma. Ilipambana na, ikapambana pia na Wayahudi ambao ni watu walishikilia sana dini na maneno ya Mungu. Ikaanza kupambana nao. Pia Roman Empire, yani hii Roma ya kipagani kwanza, ililazimisha ibada zipelekwe kwa miungu yao. Kulikuwa na miungu kule kwao kwa siku hizo, kwa nyakati hizo, zikalazimisha hao Wakristo ambao walikuwa wanasimama pale na Wayahudi ya kwamba ibada zao zipelekwe kwenye hiyo miungu yao. Yaani waanze enda waabudu hizo miungu, waanze enda ziimbia, waanze enda ziombea. Kuna kitu uko unapata hapo. Kuna kitu uko unapata hapo. Na mapambano ya tatu, hata baadhi ya sheria zikawekewa sala ya kwamba zipelekwe kwa wakina Kaisari ambao walikuwa wakuu huko. Sema sala zipelekwe kwa wakina Kaisari. Miungu ya Kirumi ikawa inatanda kila sehemu. Kila sehemu miungu ikawa inatanda. Hata leo hii ukienda kule kwao utakikutanisha na watu kila siku wako wanaenda pale kufanya utafiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na hiyo kukaja kuonekana makundi mawili katika Urumi au katika Roman Empire, katika watu hao ambao walijitenga. Na hii makundi mawili ni makundi ya Wakristo na Wayunani. Na wakati walijitenga vile, Roma au Roman Empire au utawala wa Kirumi ikaanza kuangamiza sana kwa sababu ya msimamo wao. Ikaanza kuangamiza kwa sababu ya msimamo wao. Ni kweli.
Kuna mfalme ambaye nitamzungumzia hapa, alikuwa anakamata, mkiabudu tu Mungu, anatuma wasuda wanaenda kukamata, wanaenda wakamata mwe wote. Ni mtoto mdogo angali bebe, mwe wote wanawatia mtini. Wanafungua tundu za simba pale. Wale Wakristo zinawakula mwe wote. Wale wenyewe wanaabudu miungu ya Kiroma wanaanza shangaa, yani wanafurahi sana. Wakristo wameondoka pamoja na wengine ambao ni Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hapo kukaja mtawala au mfalme mmoja ambaye anaitwa Constantino Augustus, akasimama akatawala ule ufalme kama pembe ndogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama pembe ndogo akasimama mfalme ambaye anaitwa Augustus, ambaye huyu mfalme baba yake wakati alikufa, wao wa jamaa hizi kundi mbili ambao ni Wakristo na Wayahudi walikimbia porini, watu weuwe kila wakati, wakakimbia kwanza porini. Wakati Constantino Augustus aliposimama akasema, mbona watu ni wadogo na kodi ni ndogo, nini kinaendelea? Akauliza watu, akasema, baba yako mwenyewe alikuwa kwenye utawala aliwaua watu mpaka wakakimbia wakaenda porini. Akasema, tukose kodi tu hivi hivi tu kwa ajili ya wanaabudu Mungu wao na si Mungu wetu. Tuangalie cha kufanya tu. Tuangalie cha kufanya. Akamwambia, maana uongozi wa baba yangu na watu wake kuna vitu ambavyo walipungukiwa. Waite wale wa jamaa wenyewe walikimbilia porini. Waite waambie waje. Wakristo wakawaita ambao walikuwa wanakimbia na Wayahudi wakakuja pale. Akawaambia, kwani kosa ni nini? Sema hapana, sie miungu hivi walitukataza tusifanye hivi na kile na kile. Sema hiyo tu nawapatia, muabudu Mungu wenu na kwanza na mimi naokoka. Asema na mimi naokoka. Wakambatiza Constantino Augustus. Wakambatiza akafanyika Mkristo. Lakini pamoja na hiyo, kumbe alikuwa na uongofu bandia. Aliokoka kiujanja ujanja. Kama leo hivi kuna watu wanaokoka kwa ajili ya kupata wanawake. Mwanamke anamfanya aokoke tu. Yeye yuko na vize kitu nikimuoa tu na vinaishia pale. Na kuna wengine anaokoka ile kanisa inatoa misaada. Mwingine anasema na mimi naokoka kwa sababu kuko jamaa mule anapiga kidari mzuri sana. Unaokoka kwa sababu ya mtu fulani au kwa ajili ya kitu fulani, au uokoki kwa ajili siku moja uende mbinguni.
Huruma sana.
Na wengine hata leo niko ninaona wanabadilisha udini wao ya Ukristo kwenda kwenye Uislamu kwa sababu tu ya misaada fulani. Na inapofika kwenye misaada, yendo Joseph anasema, my name is Isa. My name is Ibrahim. Hey.
Huruma sana.
Jina lako na unakuta jina lake la mente anasema, jina langu mimi ndo Aisha. Bwana Yesu atuhurumie sana. Jina Konstantino akaweka mikataba wakati yeye anajua mimi ninaokoka, lakini ninavizia tu ni kodi. Tax ndo zenye navizia. Kodi haziwezi kuwa ndogo hivi. Yeye kwa anavizia watu waongezeke apate kodi. Lakini yeye haiko kwa vile mambo yenu ya kuokoka. Akaweka mikataba, na baadhi ya mikataba ambayo aliweka, akaanza kubadilisha mifumo ya Kikristo kuwa na harufu ya kipagani. Wale watu ambao walirudi, anaanza wao wako na abudu hekaluni, yeye akaanza kuleta mifumo ya kipagani ili watu wawe wengi kwa kuleta harufu ya kipagani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuna kitu ambacho alianza kuweka kwa ajili ya siku ya kuabudu ambayo nitaiongea siku nyingine. Nikianzia hapo saa zingine kwa ajili ya siku ya kuabudia inaitwa Deus. Hebu tuachie kwanza pale. Na Konstantino alipoondoka wakati ashaacha kuweka yale mambo fulani, alipoondoka askofu wa Kirumi akashikilia madaraka. Askofu akashikilia madaraka. Nifuatilie vizuri pale ulipo. Akashikilia madaraka, ni askofu akashikilia madaraka ya wapi? Ya Kirumi. Ni askofu. Ina maana huku kuna anatawala nafasi mbili. Huku iko kanisani na huku iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Anashikilia madaraka ya kiserikali pia madaraka ya kidini. Hii inapata ili alisema kwamba ili nipate wapagani wengi. Akaingiza sherehe. Kwa sababu yeye ni Mkristo, anajua huku Naisha kuwa huko anajua huko. Ili nipate Wakristo wengi ndani ya askofu. Inabidi kuna vitu niviingize. Wapagani wanapendaka hivi vitu. Kuna sherehe ambazo akazitoa za kipagani akaziingiza Mkristo. Mkristo uwe makini sana. Akatoa zile sherehe akazileta kwa Ukristo ambazo ni sherehe za kipagani, akazipatia jina tu takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baadhi ya hivi vitu ambavyo aliweka pale ni sherehe moja ambayo inaitwa sherehe ya Christmas. Wakristo mniaminie, ukisoma katika Mwanzo hadi Ufunuo, je, unaweza kukuta sehemu wanaandika Yesu alizaliwa siku 24 kuamkia 25 Disemba? Je, umeshawahi kusoma pale? Kuna kitu unaanza kukipata. Kwa hiyo akatoa ile sherehe ya Christmas akaiweka katika Ukristo, akaipatia tu jina Christmas. Lakini huku nyuma ukianza kusoma ile historia ya miungu ya Babeli utakutanisha ule Nimrod. Ule Nimrod ukisoma Mwanzo sura 11, ule mfalme mwenye alioblige watu wajenge ile mnara, jina yake ilikuwa Nimrod, na mke wake nimejaribu kusahau jina lakini nitamkumbuka tu. Alizaa mtoto ambaye anaitwa Tamuzi. Sasa huyo Tamuzi alizaliwa siku 24 kuamkia 25. Bwana Yesu aturumie sana. Akaleta ile sherehe ya yule Mungu Tamuzi, akaileta katika Ukristo, akaipatia jina takatifu ambayo ni Christmas, ambayo ina majina mawili, Christ na Miss, yaani ibada ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu Mungu Tamuzi alikuwa Mungu wao wa jamaa ambao walikuwa wanasherehekea kwa sababu yeye alikuwa anawapa mazao. Alikuwa anawapa mazao, mimea. Ndio maana katika Christmas kuna mti. Kuna mti. Wao unajua hiyo mti ina maana gani? Hata ukiingia kwenye mtandao andika maana, tafuta, fanya utafiti na wewe utajionea. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ukristo kuwa makini sana. Pembe hii ikazidi kuangusha kweli kama vile unabii ulivyosema. Na Wakristo leo wanaamini ya kwamba kuna Mkristo hapa, kabla sijafundisha ningemuuliza Christmas ina maana gani, angesema kuzaliwa kwa Yesu. Ndiyo maana pembe hii kama maandiko yalivyosema ikazidi kuwa na nguvu, ikaiangusha watakatifu na kweli yote. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ikaiangusha na kweli. Yohana sura 17 mstari wa 17. Utajisomea kama uko naandika. Lakini hatukuwa kina na nani wa kuandika. Tuamuke, tuamuke, siku zinaisha. Tuamuke. Haya mambo unaweza usiyasikie tena. Unaweza ukasoma hapo usielewe. Ndio maana unatakiwa uwe na nafasi ya kuandika. Bwana Yesu atuhurumie sana. Pembe hii ndogo ikabadilisha majira kama tulivyosoma na nyakati. Ikabadilisha majira zamani. Mimi nasoma vibaya. Ikabadilisha majira na sheria kama tulivyosoma pale. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hii nani ya kusema ikabadilisha majira? Majira kama nilivyosema kwa ajili ya Deus. Kuna kitu kinaitwa mu Kilatini Deus. Ina maana yake ambayo sitaifundisha leo. Lakini inasema kwamba ikabadilisha sheria. Hii pembe ndogo ambayo ni huyu sasa askofu ambaye anatawala huku na huku. Akabadilisha majira na sheria. Leo hii ukienda katika dini la Wakatoliki na kusoma katika katekisimu yao, utakutanisha wamebadilisha ile sheria au zile amri 10 za Mungu. Utakutanisha hakuna nafasi wameandikwa usiabudu sanamu ama kitu chochote kile chenye mfano wa kuchonga na mambo mengine. Hautakuta katika katekisimu yao. Na wao wenyewe wameiandika wakasema tumebadilisha. Sasa kwa nini sheria hii imeondolewa? Kwa nini wameiondoa? Ni kwa nini wameiondoa? Ni kwa sababu kwao kuna ile nani mambo nilikuambia Konstantino aliingiza na yule askofu ambao aliingiza zamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna sanamu ambazo aliziingiza kama nilivyokuambia siku ya Christmas kwanza iliingizwa. Kuna Mungu ambao birthday yake iliingizwa pale.
Kama angeingiza ya Joseph na Mungu atuhurumie sana, tuko huko. Akaingiza vile vitu, akaingiza na masanamu katika, kama tulivyosema, katika Ukristo, akaipatia jina takatifu. Sanamu ambayo leo unaiona ni ya Bikira Maria, si Maria. Ni sanamu ya Mungu Istari au Aistore. Hiyo ndiyo sanamu. Na leo hii ukiingia hata kwenye mtandao na kuandika munipe tofauti wa sanamu ya Bikira Maria na Mungu Istari au Aistore, utakanisa ni ile ile moja tu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sijui kama Wakristo tuko tunapata vitu. Akaingiza ingine sanamu ya Mungu Tamuzi ambayo nilisema, ambaye anasema seme ni Yesu. Huyu Aistore ni mama yake, nilisema kama nitakumbuka, ni mama yake ya Tamuzi, mke wa Nimrod, mfalme wa Babeli wa awali, ambaye mke wake ni Aistore na mtoto wake ni Tamuzi. Wana birthday iko mtoto, wanashika picha ile tarehe wanaisema, kisha ile picha wanasema ni Maria na Yesu. Mungu atuhurumie sana. Wakati si Tamuzi, wakati si Yesu ni Tamuzi Mungu. Ile pembe ndogo ikaanza kufanya mambo ya ajabu, ikaanza kuleta mambo ya huku inayaleta huku na inayapatia majina, na pia si tu haya masanamu, ikaingiza masanamu mengine ambayo ni kama vile na Petro Mtakatifu, ikaingiza sema ni Petro Mtakatifu. Ukifuatilia hii sanamu utakuta kugundua ya kwamba si Petro Mtakatifu, bali ni mfalme Nimrod. Ni mfalme Nimrod ambaye alisema ndafika na mie mbinguni, jengeni mnara. Anataka kujiweka naye kama tulivyosema, huyu mnyama ambaye ni simba alikuwa na mabawa. Maandiko anasema akaenda kasi, mabawa ya tai, akaenda kasi, na maana alienda sehemu nyingi sana, alifika sehemu nyingi sana, akaanza kujijengea mpaka mnara. Nimrod akaingizwa katika Ukristo, aseme ni Petro Mtakatifu. Kweli ikaangushwa mpaka chini, kweli ikaangushwa chini, na watakatifu wakaangushwa chini. Na leo hii watakatifu wengi hivi vitu hawavijui, na wanazidi kuvifanya kwa sababu hawavijui. Viongozi wengi wanajua vitu hivi sana, wanavielewa vitu hivi sana, wanajua kabisa, lakini kwa sababu nao wana uongofu bandia, wanazidi tu ndio hivyo, ndio hivyo, ili nyinyi mbaki tu kwa ili kanisa watakatifu wazidi kuangushwa, wazidi kupotea. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kweli ikaangushwa, na ni kweli ikaendelea kuangushwa, na bado leo hii watu wengi hawajui kweli. Nitakapopata siku nyingine nafasi nikufundishe Ufunuo wa Danieli sura 2, ile sanamu yenye kichwa cha dhahabu na mikono na ufua yenye iron, sijui iron kwa Kiswahili ni nini, na miguu yake yenye chuma na nyao zake zenye udongo. Nianze kukufundisha hivyo vitu, nianze kukufunulia kwa haya mambo Danieli alionyeshwa. Kuna nafasi ambapo Roho wa Bwana atakuvusha. Ndiyo maana tunatakiwa kuwa makini. Paulo anamwambia Timotheo, jitahidi sana. Hilo neno jitahidi sana ni neno la kumwambia usome sana, ufanye utafiti sana, ujifunze sana. Paulo ni mtu ambaye alijua sheria sana, na baadhi ya fasi ambapo alipambana sana ni Roma. Na ukifuata katika mafundisho yake utakutanisha iko anapambana huku na huku Roma kwa ajili ya vitu ambavyo vilikuwa vimepandwa ndani ya watu. Na wakati huu utawala unazidi kuendelea, hivi vitu vimewekwa pale kwenye karne ya 3 kuendelea karne ya 4, mtumishi wa Mungu Martin Luther akasema, mimi hivi vitu Paulo hajaandika ya mambo, wanabii hawajaandika ya mambo, hii ni uongofu bandia, mimi naacha, mimi siwezi nikaendelea kujiunga na hivi vitu ambavyo si maandiko. Martin Luther akafunga vya kwake, akachukua miguu, Wakati vitu vinaendelea, wengine wakazidi kupata mafunuo. Ni katika dini ya Kikatoliki. Wengine wakazidi kupata mafunuo. Nani tu na tuwe tukafunga vya kwetu tukaende. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaposema na sisi unaelewa na kujua ni wanani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 25, zile habari za mabikira, maandiko yanasema walikuwa mabikira. Wote walikuwa mabikira, lakini kulikuwa wapumbavu na wenye busara. Lakini wote ni wabikira. Sote tunaweza kuwa Wakristo. Sote tunaweza kuwa tuko Wakristo, lakini si sote wenye busara.
Amen.
Sote tunaweza kuwa watakatifu, lakini si sote wenye busara. Ndio maana Hosea anasema kwa sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu mimi Mungu wanaangamia kisa
Kukosa maarifa.
hawajalogwa. Hawajasema watu wangu wanaangamia shangazi yake alimloga, mjomba yake alimwekea ulozi kwenye mlango, alikosewa na chakula, aliingia South Africa akaona wasisi na mambo mengine akaangamia. Hapana, anasema kwa kukosa maarifa. Watu wengi leo, kama naweza kuishuhudia hii na uniitikie, na kwanza tu kati yetu hawana mabiblia, hawana mabiblia, ni watakatifu lakini wapumbavu. Ni lazima tuambiane ukweli, kwa sababu mahali tuko tunaenda kuna vitu viko njiani ambavyo Bwana alinionyesha mimi. Ndiyo maana niko ninakuambia uwe mtu ambaye ni mtakatifu mwenye busara popote pale ulipo, na kwa wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Tujitahidi sana wapendwa, siku zote uwe mwenye kumwomba Mungu. Namaliza. Siku zote uwe mwenye kukesha. Na wengine walianguka miaka kadhaa kwa sababu ya kupungukiwa na maarifa. Unitikie mtu ambaye alikuwa anajua kweli kisha akaanguka, unapompelekea ile ile kweli bado atazidi tu kuikandamiza. Bwana Yesu atuhurumie sana. Watu wengi leo hawataki waambiwe ukweli, na mimi ni kitu ambacho siwezi kukifanya. Mimi ni lazima niongee ukweli kama msimamizi alivyosema. Sio wote waitao, sio wote. Tuko hapa anasema sio wote, lakini maana kuna baadhi. Hatukatazi tusiite Bwana. Tusiite Bwana Bwana. Anasema sio wote waitao Bwana, lakini kuna wenyewe wanaita. Sio wote waitao Bwana Bwana ambao wataingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa Kiswahili kingine ya kwamba wale wengine wanaita Bwana wao wataingia kwa sababu kwanza wanafanya na mapenzi yao. Wale wanaita Bwana Bwana lakini mapenzi yangu hayafanyi, hawaingii. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuwe wima. Tuwe wima. Mungu akubariki sana. Kama umeelewa somo hili na haya mafundisho, tunatakiwa kuanza kufundishana yaliyo ya kweli, hasa kwa eskatolojia na unabii wao wanabii Ezekia, Danieli na Yohana. Ukianza kupata yale mafundisho, utaanza kuelewa siku ambazo tunazoziishi. Ugundue ya kwamba tulisoma ya kwamba hii pembe Danieli aliuliza itapigana mpaka lini? Anasema miaka 2000. Kuna mtu alinifuata miaka 2000 na vitu hivi. Miaka 2000 na vitu hivi. Sasa anasema ile miaka mpaka hivi bado tungali tunaishi. Sasa ujiulize, na mimi ndadanganywa maana? Ndio maana uwe makini sana. Sema Bwana Mungu. Sema Bwana Mungu. Ninakuja mbele yako. Kweli yako iko wazi. Na leo hii e Bwana, nimeisikia kweli. Na neno lako linasema. Na neno lako linasema wataijua kweli. Wataijua kweli. Nayo kweli itawafanya kuwa huru. Na maandiko yako yanasema palipo na Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Wangu na uangusha leo, badala ya hao kuniangusha mimi, naachilia ngome zao, naachilia moto, naangusha. Anza kuvunja yale madhabahu yote ya udanganyifu. Tunakataa, e Bwana, kuangushwa na adui, tunakataa katika jina la Yesu. Mamba Mungu aliye hai, tunaangusha kila miamba, tunakatakata kila mashera, roho za udanganyifu tunazivunja vunja kwa moto wa Mungu alao katika jina la Yesu, kwa moto ulao Bwana, acha neema yako, acha Roho Mtakatifu ambaye jina lako ni Rabi, mwalimu mwema, tufundishe, tusaidie, penya ndani ya maisha, ng'oa kila roho za udanganyifu, ng'oa mapepo ya udanganyifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunang'oa mizizi yote ya udanganyifu leo hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nafungua vyote kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Walio wagonjwa wapokee afya kwa jina la Yesu. Natamka neno la kinabii, e Bwana, kama mtumwa wako. Aliye mdhaifu apokee afya kwa jina la Yesu. Aliye maskini na awe tajiri kwa jina la Yesu. Aliyeshindwa na awe mshindi, maana neno lako linasema sisi ni washindi na zaidi ya washindi kwa Yesu aliyetupenda. Kwa jina la Yesu. Acha Roho wako Bwana atembee. Acha Roho wako ahudumie watu wako kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, utukuzwe na uhimidiwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu hiki kimoja. Niko hapa kwenye madhabahu, na kama haya mambo ambayo nayaongea si Bwana afanye apendavyo, nalioneshwa katika maono namna ya siku za mwisho, jinsi vitu vitakuwa hatari. Watu walibaki, watu ambao walienda kuzimu ni kigugu, ni makutano ya watu ambao sijawahi kuona, lakini ambao walienda mbinguni, ambao walinionyesha wako wanapanda sasa kwenye mlima Yerusalemu. Nikamuuliza Baba, kwa nini hawa watu hawa wengi hivi? Na kwa wale ambao walienda kwa ngambo ya kuzimu, wamama walikuwa wengi sana. Nikalia, nikalia, nikaona wengine wanafichama, lakini wakawavundulula kwenye walikuwa. Akamwambia ingieni kwenye mstari wenu. Watu walikuwa wengi waliopanda kwenye Yerusalemu. Kulikuwa wanaume, wanawake walikuwa wakuhesabika. Na hao wanaume walikuwa wananyolewa vipara, walikuwa wanavaa nguo nyeupe na kamba zinafungiwa huko. Kanambia hao wanaenda hao. Nikamwambia Baba, kwa nini hawa hauonii rehema? Nikaona kwenye wako wanaingia ni nyumba imoja, lakini kule kuko giza, njia inapanuka kule. Nikasema mtu akiingia mwa hii nyumba jaweza katoka. Akasema si kama vile wewe unavyozani, ukiingia unaingia. Nataka tu kutoa onyo, maisha yako ukiona kuna sehemu unazama, kuna watumishi wa Mungu Bwana amewapanda hapo, uende kuwaone, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, nami nitengeneze yangu, na Bwana atazidi kutubariki na kututengenezea mwisho mzuri. Anasema katika Ufunuo, ni wapendao na wakemea na ninawarudi. Yale mamambo unapo walihubiri juu yangu unaenda kukwazika, kama nilivyosema, uende kushughulikia, kwa sababu hiyo ni kitu cha rohoni, ni pepo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni lazima tuwe aware because our time is running out. Sasa zinaenda. Mungu akubariki. Na kama unahitaji kutengeneza maisha yako, watumishi wako waone na watakusaidia.
Amen.
Na mambo yatakuwa sawa. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.